Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ametoa amri kwa Iran kuishambulia Israel moja kwa moja kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran usiku wa kuamkia Jumatano hii, kulingana na ripoti ya New York Times. Gazeti la New York Times likinukuu taarifa iliyosema ilitolewa na maafisa watatu wa Iran wanaofahamu kuhusu amri hiyo, lilisema agizo hilo lilitolewa wakati wa mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran Jumatano. New York Times ilisema maafisa hao waliomba wasitajwe majina yao kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kuzungumza hadharani. Ripoti hiyo haikusema jinsi au lini shambulio lolote lingetekelezwa. Awali, Khamenei alisema ilikuwa wajibu wa Iran kulipiza kisasi kwa kifo cha Haniyeh kwa kuwa aliuawa ndani ya Iran. Mliua mgeni wetu mpendwa ndani ya nyumba yetu na sasa mmefungua njia ya adhabu kali dhidi yenu, alisema katika taarifa, akimaanisha Israel. Kwa upande wake, rais wa Iran Masoud Pezeshkian alitangaza kuwa Tehran itatetea uadilifu na heshima yake ya kitaifa. Taarifa yake kamili iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali imesema leo Iran inaomboleza mshiriki wake wa huzuni na furaha, mwenza wa kudumu na mwenye fahari wa njia ya upinzani, kiongozi shujaa wa upinzani wa Palestina, shahidi wa Al-Quds, Haji Ismail Haniyeh. Jana nilimnyanyua mkono wake wa ushindi na leo lazima nimzike mabegani mwangu. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itatetea uadilifu wa ardhi yake, heshima, hadhi na fahari, na kuwalazimisha wavamizi wa kigaidi kujutia kitendo chao cha uoga. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.